Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na shirikisho la soka Tanzania TFF limeweza kumtangaza kocha mpya wa timu ya taifa Taifa Stars badala ya Salum Mayanga aliyekuwepo. Kocha mpya anaitwa Emmanuel Amunike na hii hapa ndio CV au wasifu wake. Emmanuel Amunike amezaliwa mnamo tarehe 25 Disemba mwaka 1970. Akizaliwa katika mji uitwao Eziobodo huko nchini Nigeria. Emmanuel Amunike ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Katika kucheza kwake alikuwa akicheza katika wingi ya kushoto. Na timu ambazo aliwahi kuchezea sasa. Mwaka 1991 alichezea timu iitwayo Julius Berger. Mwaka 1991 hadi 94 alichezea timu ya Zamalek ambao ni vigogo wa soka barani Afrika, akitoa asisti 71 katika timu hiyo ya Zamalek na kufunga magoli 26. Mwaka 1994 hadi 96 alichezea timu ya Sporting CP akitoa asisti 51 na magoli 17. Mwaka 1996 hadi 2000 alicheza timu kubwa kabisa duniani, timu ya Barcelona ya Hispania, akitoa asisti 19 na kufunga goli moja tu. Mwaka 2000 hadi 2002 alicheza timu ya Albacete akitoa asisti 17 na kufunga goli moja. Mwaka 2003 alicheza katika timu itwayo Busan Icon. Mwaka 2003 hadi 2004 alicheza timu ya Al Wehdat. Na timu ya taifa aliweza kucheza tangu mwaka 1993 hadi mwaka 2001. Na katika timu ya taifa alifanikiwa kutoa assist 27 na yeye mwenyewe kufunga magoli 9. Hapo ni wakati akiwa anacheza mchezo yeye mwenyewe kwa miguu yake. Lakini baada ya kustaafu soka akaenda katika ukocha. Timu ambazo aliwahi kuzifundisha ni mwaka 2008 alifundisha timu ya Al Hazim akiwa kama kocha msaidizi, na 2008 hadi 2009 alifundisha timu ya Julius Berger. 2009 hadi 2011 akafundisha timu iitwayo Ocean Boys. 2014 hadi 2017 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya under 17 ya umri chini ya miaka 17. Na 2017 hadi 2018 alikuwa katika timu ya Al Khartoum Sports Club ya nchini Sudan. Basi huo ndio wasifu mfupi wa kocha mpya wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike akitokea nchini Nigeria. Ni kocha ambaye anafahamu vizuri kabisa African football philosophy, anajua filosofia ya mpira wa Kiafrika. Hivyo ni kocha ambaye anatufaa. Mara nyingi tumekuwa tukiajiri ama tukileta makocha wazungu, lakini mwisho wa siku wameshindwa kutusaidia kwa sababu hawajui vizuri mazingira yetu na hawajui vizuri mazingira yetu ya wachezaji wa Kiafrika na soka la Kiafrika. Basi kwa hilo tuwapongeze TFF kwa kuweza kuchagua kocha ambaye ni wa Kiafrika anayejua mazingira ya Kiafrika na soka la Kiafrika liko namna gani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.